Sasa moja kwa moja tunaona mbalamwezi, inaashiria ni usiku mnene, na tunamuona nesi mmoja amechoka vibaya, na mbele yake kuna kivuli cheusi kimetisha sana, na kama kuna mtu hivi ndani yake, hebu subiri, ila kikapotea. Na nyuma yake tunaona mkono umeshika kisu na mkononi kumefungwa kitambaa ambacho kinawakawaka, na linatokea gari kusikojulikana kule, huku limewasha full light na likapita na nesi. Okay, sawa. Sasa kabla hatujaendelea, niwakumbushe kuhusu kampeni yetu ya Nibambe Nikubambe Zaidi. Lengo ni kufikisha subscribers 50,000. Siwezi kulifanikisha hili bila nyinyi ndugu zangu. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza alama subscribe ili tuweze kufikisha subscribers 50,000. Nibambe Nikubambe Zaidi. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Tuendelee. Sasa mida ya asubuhi tunakutana msafara wa vijana wanne, Paul, Kelvin, Bumi na bidada anaitwa Temi pamoja na dereva wao anaitwa Baba Ashamu. Hawa jamaa ni makopas, wamekuja kujitolea kwenye hiki kijiji kinaitwa Ilumirin. Wanaimba zao nyimbo za kizalendo hapo. Haisem kimba tena huo wimbo na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Shida nini? Sasa Kelvin akamwomba dereva awape stori kidogo kuhusu kijiji wanachoenda. Na Baba Ashamu anasema kuwa Iluna ni kijiji cha kichifu ambacho Ilumirin ndo kijiji kikubwa zaidi kuliko vyote, na serikali ya hiki kijiji inawalazimisha wanakijiji kuachana na mila zao za zamani. Tuliomba madaktari ila tumeletewa makopa ambao hawana hata experience na kazi yao. Sasa tunaonyeshwa kisu kinavuja damu na Bumi anastuka kutoka usingizini. Mimi siendi, sitaki kwenda tena. Poa akamwambia usiogope, Mungu yupo pamoja nasi, atatulinda. Yaani nikifika tu kijijini naomba barua na naondoka haraka sana. Ila Baba Shamu akamwambia msijali, kwanza mmekuja kipindi kizuri, kesho kuna siku ya weje. Kelvin alifurahi sana kusikia kuna sherehe, akasema atakuwepo hapo kusherehekea, ila Temi hataki kabisa kusikia. Sasa mbele kidogo wakasikia vilio, watu wanalia, na kuna mwili unaonekana upo chini umevalia mavazi ya nesi, na raia wanasema tumesikia amegongwa na gari, yawezekana akawa yule nesi aliyogongwa usiku, tutajua mbeleni. Sasa tunakuja hadi hospitali ya kijiji, kuna nesi analia sana kutokana na kifo cha nesi mwenzie ambaye aligongwa na gari jana usiku. Na kuna huyu mama nje anaitwa Iyalabo, ni mganga wa kienyeji hapa kijijini ambaye anapingana sana na hii hospitali. Na huyu mchizi aliyekuja hapa anaitwa Laja, yeye ni miongoni mwa walinzi hapa kijijini. Sasa tukitoka hapo tunatupwa hadi kwa mfalme ambaye alikuwa analalamika sana kuhusu kifo cha yule nesi, namna gani watu wa sasa hawana huruma. Yaani amemgonga mtu na hata hakutaka kurudi kumwangalia na akaondoka zake tu. Inasikitisha sana. Yaani mtu ambaye amewaomba mje hapa, hapa hayupo hapa kuwapokea. Laja mbele ya baraza la serikali na kukabidhi hawa vijana, utawaangalia, alafu pia amesoma hadi sekondari, atawapeleka sehemu ambayo mtakuwa mnaishi na miungu yake kijiji itawalinda. Sawa? Mnajua naelewa Kiingereza pia, nilisomaga chuo cha ualimu, kwa hiyo mjisikie mko nyumbani. Sasa kidogo akaingia kijana mmoja akasema kuwa kuhani mkuu wa kijiji Baba Alwana ametuma ujumbe kwa mfalme kwamba msitu umewaka moto. Wakabaki kushangaa tu. Sasa tutoke hapo tuelekee kwenye nyumba ambayo Coppers watakuwa wanaishi kwa muda watakuwepo hapa kijijini. Una giza kinoma. Karibuni ndani, karibuni. Hii nyumba ni nzuri sana. Umeme utarudi hivi karibuni. Nyie watu mna bahati sana. Serikali imerekebisha transformer yetu. Hatukuwa na umeme kwa miaka 3. Mungu aipushe. Na nyie watu mliweza kuishi kweli? Angalia, hapa kuna kandili na kiberiti. Nani nimpatie funguo? Akawapatia funguo na akamwambia tutaonana kesho, siku ni mwema. Laja akasepa. Ila Temi anadai hahitaji kabisa kuishi hapa kwa muda mrefu. Sasa usiku kuna wanawake wanaonekana wamebeba kandili na wanaimba nyimbo za asili. Na upande wa pili Temi amekaa zake nje na kuna mtu anamwangalia mkononi, ana kile kitambaa ambacho tuliona mwanzoni kabisa kwenye ajali ya nesi. Kuna shida kwenye hiki kijiji. Hebu tuendelee kuangalia. Sasa twende mjini kidogo ambapo tunakutana na mzee wake na Temi anapanga mipango ya safari yake ya kikazi kwenda Abuja. Akampigia simu binti yake, akamuuliza anaendeleaje, maana tangu asubuhi simu yake haipatikani. Ila Temi akamwambia yuko poa. Sasa Temi alikuwa anamlaumu sana mzee wake kwa kumwahidi atafanya mpango apangiwe Lagos, lakini ameishia kwenye kliniki ya kijiji tu hapa. Ila mzee akamwambia Tolua ni mi, nilikuwa bize na kazi. Ni Temi baba, Maana yake yangu nikimaanisha nahusika na maamuzi yangu, mateso yangu na kila kitu. Unatakiwa kusimama kama baba, sio kumpa majukumu yako Mungu. Tutaongea baadaye, kwa sasa siko kwenye mudi nzuri. Akamkatia simu mzee wake, huku Poa na mzumu Temi anavyozungumza na mzee wake. Sasa na upande wa pili, kuhani mkuu wa kijiji anafanya sadaka zake. Mungu wangu, nakichukia sana hiki kijiji. Akanyanyuka azame ndani, radi ikapiga hadi Loana akabaki kushangaa tu, radi zilipiga vibaya hadi akatokwa na damu masikioni. Sasa mida asubuhi tunaonyeshwa huyu afande anaitwa Daudu, ndo askari wa hiki kijiji. Sasa upande wa pili wajomba wanahangaika kurekebisha antena waangalie mechi hapo. Ehe, haionyeshi tena. Ah, ehe, ehe. Ehe, Kopa, unafanya nini hapo? Ah, Ogawaja, habari yako? Tunajaribu kurekebisha hapa, signal hazisomi, sijui shida ni nini. Vipi, usingizi ulikuwa mzuri hapa Irumini? Ah, ulikuwa poa. Ila vipi kuhusu watu waliokuwa wanaimba usiku? Ah, ilikuwa kwa ajili ya matroni ambaye amekufa. Hakuwa amezaliwa hapa, ila wanawake wa kijijini waliamua tu kumwombea. Hivi mtahudhuria kwenye sherehe za kijiji? Wao, hiyo iko poa, nitakuwepo. Ngoja nimuulize Temi. Ila poa anaonekana kama ana mashaka hivi. Akamwambia kuwa sherehe itafanyika jirani tu na hospitali. Alafu akasepa. Sasa Kelvin, Bumi na Temi wakafika kwenye sherehe, watu wanaimba na kucheza. Baada ya wao kufika, ngoma ikazimwa, watu wakabaki kuwashangaa tu. Ila kuna binti akawaita akawaambia wasiwajali wanaoangalia namna hii kwa sababu ya radi zilizopiga jana usiku. Temi akamuuliza radi zinahusiana nini na sisi? Mama aliniambia kwamba kama tukipokea mgeni na radi ikapiga bila kuwa na mvua, inamaanisha kuona uharibifu umetokea. Nini? Bumi akasema wanaamini radi za jana sisi ni ujio wa shetani hapa kijijini. Kelvin akasema hayo mambo ya mila achana nayo. Bebi, wewe si hauamini haya mambo? Huku sherehe inaendelea. Inaonekana kama hakuna aliyekufa jana tu eh? Haijalishi sherehe za aweje lazima ziendelee hata kama aliyekufa ni mfalme. Kelvin akamwambia ajali lolote lile, mtu ambaye anataka wali wa sherehe hapaswi kuogopa kucheza. Mimi na enjoy. Akawa anarukaruka zake pale kwanja. Sasa Bumi akaokota funguo na wakagundua kuwa funguo ni za Baba Sham kwa sababu waliona funguo za gari pia. Temi akaamua aende kwa akamtafute ampatie funguo yake. Sasa Po ni mtu wa imani sana, hivyo yeye hakwenda kwenye zile sherehe, akabaki nyumbani akawa anapiga zake maombi. Sasa Temi akiwa anamfuata Baba Sham akaitwa na mama mmoja hivi na akajitambulisha kuwa anaitwa Nesireti. Wakazungumza na akamwambia waongozane akawapatie chakula, kwani yeye ana chakula cha kutosha kwake. Ila akamwambia nilikuwa namtafuta Baba Sham, ila ndo hivyo mzee alishasepaga na wenzie. Sasa upande wa pili Bumi anachuja kidogo na kuna dogo akawafuata wenzie, nyie twendeni kule Bamitale na mzee wanasimulia stori, wakawa wamesepa. Upande wa pili Afande anakusanya taarifa tofauti tofauti kwa wanakijiji ambazo yeye anahisi zitamsaidia kabisa kwa upande wa uchunguzi wake. Sasa na huyu mama anasema kwamba maisha ya watu kufa hapa kijijini ni kawaida tu, hata hospitali ukienda hakuna huduma za maana na kila kitu unalipia pale. Miaka 3 tumeishi bila umeme na hospitali ilikuwa inafungwa saa 11. Ukimpeleka mgonjwa pale hawakujali, wao unasema hiki, wao wanasoma vingine, hadi watu wanakufa. Sasa Temi alikuwa anasikia wanachozungumza. Upande wa pili kuna mdada anaonekana maeneo ya ufukweni kama kuna mtu anamsubiria hivi, ila huyo mtu anaonekana anachelewa kufika. Akaamua kuacha ule mfuko chini, alafu akaondoka zake. Kufika mbele hivi akastuka, ah, ni wewe, umenitisha. Kwa nini umenisubirisha sana ulivyoniagiza viko kwenye nailoni pale kwenye jiwe? Mi naenda kwenye sherehe kabla mtu hajatuona hapa. Ila akasukumwa na akaanguka chini, kiza kikatanda. Mwanga kurudi hivi ni panga likiwa linamiminika damu na akavutiwa kichakani. Huku upande wa pili bado bi mkubwa anaendelea kumwaga mchele kwa afande na Temi anamcheki kinoma. Anasema kwamba itakuwa tu mzimu unafanya mauaji, maana hapa hakuna mtu mwenye uwezo wa kumfanya mtu avuje damu machoni, puani na mdomoni. Temi ndo anazidi kupagawa. Sasa Temi alifika nyumbani kwa Nesi Ireti na wakazungumza sana, mwisho akampatia vyakula aende navyo, akamshukuru na Temi akaanza safari ya kuelekea nyumbani. Sasa upande wa pili kwa huyu mzee mlemavu wa macho anawaambia watoto kwa kuwa wamemaliza kuwasimulia stori basi waelekee kwenye sherehe, ila madogo wanakataa kwenda. Dogo mmoja anaitwa Bamitale akamwona Bumi na akamwambia, baba, kuna Kopa pale. Aha, mwambie aje ajiunge na sisi. Baba, unakumbuka zile radi za jana usiku? Ah, wageni wamekuja kusherehekea na sisi, ila hao wamekuja kuwa baraka kwetu.
Kwa hiyo tuwaache wajiunge na sisi, sawa? Bumi akakaa nao na Bamitale akaomba wasimuliwe historia ya Aweje. Mzee akaanza kusimulia kwamba hii sherehe inasherehekewa kila baada ya miaka 7 ili kuwaenzi makuhani 7 ambao walijitoa maisha yao kwa ajili ya hiki kijiji. Baba, kwa nini walijitoa sadaka kwa ajili ya hichi kijiji? Hapo zamani hiki kijiji kilikuwa kidogo na kilizungukwa na vijiji vingine ambavyo baadaye viliingia kwenye vita, kwa kuwa sisi tulikuwa wachache na hatuna nguvu, tulichinjwa sana kama kuku huko kwenye uwanja wa vita. Sasa kuzuia watu wasiendelee kufa, makuhani 7 wakaamua kumpa nguvu zao moja kati ya wanajeshi wetu ambaye alifariki na akaitwa Ishobo. Alikuwa na nguvu sana, aliwachinja sana maadui zetu na amani ikarejea hapa Ilumide. Ila baadaye Ishobo alianza kulewa nguvu na akawa anajiita Mungu, na hakuna mtu ambaye aliweza hata kushindana naye, hata mfalme hakuweza. Alikuwa anaua watu kwa kuwatoa damu machoni, puani na mdomoni, na hata makuhani walipojaribu kumzuia walishindwa, na baadaye wakapata namna ya kumzuia, ila ilitakiwa iwagharimu maisha yao pia. Wakafanikiwa kumdhibiti na akatupwa kwenye msitu uliokatazwa. Hakuna mtu anaingia kwenye huo msitu akatoka akiwa mzima. Mashetani kule wananyonya damu hadi unakauka, na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kwenda kwa sasa zaidi ya Aulana, kuhani mkuu, kwa ajili ya kwenda kufanya matambiko. Sasa Bumi akatoa chokoleti ale na akampatia moja Bamitale. Sasa upande wa pili Aulana anampanga mfalme kwamba wanatakiwa kutoa sadaka ya damu kule msituni ili mambo yatulie. Ila mfalme kwa sasa hataki kabisa kutoa sadaka wananchi wake, watumie tu damu ya mnyama yoyote yule kama mbuzi au swala, lakini sio kuua wananchi wake. Hataki kabisa kusikia. Ila Aulana anakaza sana, mambo yatakuwa magumu, sadaka itolewe. Mfalme akamwambia afanye kila linalowezekana, atoe sadaka mnyama na sio binadamu, aende akaombe na kesho alete taarifa nzuri. Sasa huku kwa mzee dogo mmoja akaja kuwaita wenzie kwamba sherehe sasa ndo zinapamba moto, wakasepa. Na Bumi naye akamwaga mzee anasepa. Ila mzee akamwita akamwambia, haijalishi kuku anacheza vizuri namna gani, haiwezi kumfanya kunguru au mwewe kuwa na huruma. Kwa hiyo kuwa makini, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Mchizi akabaki kushangaa tu, mwisho akasepa. Sasa kwenye sherehe huku mfalme akaja na akawa anawabariki wanakijiji na kuombea kijiji chao baraka na amani. Radi zilipiga vibaya mno, watu walikimbizana, kila mtu anawaisha maisha yake. Nina swali, hivi hawa watu wana shida gani na hizi radi bila mvua wala upepo? Na imani yote tulaumu sisi tena. Bumi akasema alikuwa anaota na jana aliota mambo ya kutisha sana yanayohusiana na kifo. Na jana wakati wanakuja aliota pia kwenye gari kisu kinawamwagika damu na kimewaelekea wao. Po akasema Roho wa Mungu amemuongoza kufanya ibada leo na anahisi wanatakiwa kusali. Mbona sielewi? Tunasali kwa sababu Bumi anaota damu au sielewi? Hapana, ila tunatakiwa kuomba kwa sababu maombi ndio silaha yetu pekee. Ila Kevin alikuwa anapinga vikali masuala ya kiroho, sio kila kitu kiwe cha kiroho tu. Kelvin, maisha yetu pia yapo kiroho. Hapana, maisha ni kama ice cream ile kabla haijayeyuka, akasepa. Ila Bumi akasema atajiunga naye kwenye ibada usiku. Sasa mida baadaye Temi yuko zake nje anawasha fegi, Po akamfuata akamuuliza kwa nini anavuta sigara. Na Temi akampanga kwamba alikuwa chachigelo kama alivyo yeye. Bible hakuna inapomsumbua, anajua kila kitu, ila babake aliwafanya wamjue Mungu na akawatelekeza hapo. Na Mungu akatuacha pia baada ya mama yangu kuumwa ghafla, na mama alikata moto. Mzee alipokuja akasema kwamba Mungu ametoa na Mungu ametoa, hakuna namna. Ila Temi hakutaka kabisa kuelewa, anaamini kwamba mama yake alifariki kifo cha kupangwa wakati wanamsubiri daktari amwangalie. Kifupi, mzee wake alikuwa mtu wa kusafiri sana muda mwingi na kuacha nyumbani mke na mtoto wake. Hata mkewe aliumwa hakuwepo nyumbani hadi anakufa. Anasema aliomba sana Mungu amponye mama yake, lakini hakufanya hivyo, na akagundua kitu kwamba jina lake Tolua ni ikimaanisha namilikiwa na Mungu. Lakini kitu kama chako si unakiangalia, sio? Nilimwamini Mungu ila hakujali, na sasa naitwa Teminimi, ni wa kwangu. Sasa upande wa pili tunamuona tena yule mtu wa mkono wenye kama ilizi anawaangalia. Sasa huku zahanati afande amekuja kuzungumza na nesi hapa kuhusu kifo cha nesi mwenzie, anataka kumuuliza maswali mawili matatu. Akaingia mama mmoja analalamika sana mwanawe anakufa. Nesi akampima pima akamwambia, hebu mtoeni hapa huyo mtoto ameshakufa. Unaweza kuvumilia maumivu ya kumpoteza mtoto kweli? Nimemuomba mama yake amlete hapa kwa sababu najua mtamtibia, ila labu amefanya anachoweza, msimwache afe tafadhali. Mmempa madawa ya kienyeji alafu mnamleta hapa, sisi tufanye nini sasa eh? Sasa kidogo makopa wakaingia. Bumi akamtambua yule dogo Bamitale ambaye alikuwa naye kwenye stori. Wakamuuliza mama yake nini kimetokea, akamwambia hiki ndo amekula mwanangu. Oh, Ni ile chokoleti aliopewa na Bumi ambayo ina karanga ndani yake. Yalabu amesema ina sumu ndani yake. Kelvin akasema dogo ana allergy na karanga na yeye pia yuko hivyo. Basi ikabidi chapchapu wamsaidie kijana. Bumi amevurugwa kinoma, akikumbuka yeye ndo kampa, anapagawa. Sasa shida inakuja hapo hospitali, kila kitu hakuna, kila wanachoomba hakuna. Kelvin akamwambia Bumi anayo sindano kwenye begi lake, aende akafate. Yaani unaambiwa ni tafrani ilitanda hapo hospitali, kila kitu madamu anachoombwa anasema hakuna. Du, ili balaa sasa. Bumi akafika home chapu kuchukua sindano. Sasa mlangoni kuna kama mtu anamwangalia hivi, akaamua kuondoka na begi zima. Sasa huku hospitali wamepambana sana, ila dogo amekata moto tayari, vilio vilitawala kinoma. Yalabu akaja pale anaita mamake Bamitale, mama Bamitale na wengine nisikilizeni, tatizo limetokea kwa hawa Kopa. Gibemi mjukuu wangu ameniambia walikuwa wanasimuliwa hadithi na Kopa akampa iko kitu Bamitale. Wamama wakawavaa makopa, haiwezekani wamuue mtoto wao, fujo tu hapo hospitali. Afande akawatuliza. Yalabu akawa anawapaka matope makopas kwamba hakuna kitu hapa, mlidharau sana maneno yangu na dawa zangu, sio? Wakawa wanalalamika watafikisha taarifa kwa mfalme, wamekuja kuwaua watoto wao. Poa akaamua kumlilia Mungu wake, akamuombea sana Bamitale aamke, lakini patupu dogo haamki. Aliomba sana hapo na mwisho dogo akaamka. Walifurahi kinoma, ila Yalabu amemind. Sikilizeni, wasiwashawishi na pranki zao, hizo ni triki ndogo tu. Mnahisi mnaweza mkanishawishi? Na kuonea sana huruma mamake Bamitale. Hizi mbinu zao zikiisha na mtoto wako anakufa. Hawa hawana lolote. Sana sana huyu mwenye tumbo kama gari la kubebea mchanga. Mniachie wateja wangu jamani. Alafu akasepa. Sasa baadaye nesi akaja akasema haya, mleteni ndani kwa ajili ya check up. Kwa hiyo muda wote huo dogo hakuhitaji check up. Sasa Yalabu yuko zake nyumbani anagombana na mjukuu wake. Dogo amempanga bibi yake ana njaa, ila bibi anamlaumu tu. Kwanza amsaidii kazi, alafu anataka kula. Sasa kidogo akapita Laja, anachechemea, anaonekana na shida mguuni. Yalabu akamuita na akamuomba amsaidie kuutibu kidonda chake. Sasa upande wa pili nesi anatafuta kitambulisho chake lakini hakioni. Akabaki kujiuliza tu kuna shida gani humu ndani? Juzi nesi Ireti hajaona kitambulisho chake, leo changu pia sikioni, inakuwaje? Sasa kidogo makopa wakaja ofisini na nesi akawaambia kuwa waliomba makopa wawili tu, ila wamekuja wanne. Lakini sawa, kama kuna yoyote anataka kuondoka sawa. Bumi na Temi wakasema wao wako tayari kuondoka. Sasa nesi akawaambia tu kama unataka kuondoka milango iko wazi, mtapewa barua, mtaondoka. Sasa kidogo Raja anaingia. Raja, mguu wako una shida gani? Ulinasa mtego jana. Yalabu amenitibia. Hapana, haujatibiwa bado. Ni bora ukatibiwa kabla hapajakuwa na madhara makubwa. Labda baadaye. Kwa sasa nina kikao, nimekuja kuangalia Kopa kama wako sawa. Akasepa. Ila natakiwa huo mguu uangaliwe baadaye. Sasa upande wa mfalme moto unawaka sana na kuhani mkuu. Mfalme hataki raia wake watolewe sadaka kwa miungu, labda watolewe wanyama tu, ila kuhani hataki kuelewa, anasema lazima atolewe binadamu. Sasa Coppers wakakutana na afande akauliza kama Maminesi yupo, ana shida naye. Akama kuhusu kifo cha Matron, si nimesikia ni ajali. Kwa kile nilichokikusanya wanasema hakufa kwa ajali, bali alivuja damu machoni na mdomoni hadi kufa. Jesus! Nini? Amevuja damu? Kile nilichokisikia kwenye sherehe za Aweji, kuna mtu zamani ambaye alikuwa anasababisha watu wanavuja damu masikioni na wanakufa, na alitupwa kwenye msitu uliokatazwa. Msitu uliokatazwa upo kwenye hiki kijiji? Subiri, nahisi ndio pale nilipojikuta jana. Nilikuta vitu visivyoeleweka eleweka karibu na mpaka, na imani haujaingia kwa sababu stori nilizosikia hakuna mtu anaingia kule akarudi mzima. Mizimu inamkausha damu hadi anakufa. Ni kuhani mkuu tu ndo anaingia ile sehemu. Acha utani, mbona nilimuona Yalabo jana na alikuwa anafanya vitu fulani hivi, yule ndo kuhani mkuu? Nini? Umemwona Yalabo wapi? Atemi akatoa ushahidi wa picha kabisa. Hii ina make sense kidogo, itakuwa ananufaika na kuanguka kwa hospitali. Asanteni sana. Alafu afande akasepa. Temi akabaki kulia tu, anataka kuondoka kesho mapema asubuhi, anasepa. Sasa leo baba Shamu akaja kwa Yalabo na fuko lake, alafu akaenda kuzungumzia chemba. Sasa baba Shamu kuna mwanamke huwa anamjia sana kwenye ndoto zake, na huwa anakuja kuchukua dawa hapa kwa Yalabo ili atulie. Sasa kidogo maafande wakatokea, Shamu akakimbia kujificha. Yalabo usikimbie, ukikimbia tu, na wakamtia nguvuni. Hebu niletee huo mfuko hapa. Kuangalia ndani, wakakutana na mafuvu ya vichwa vya watu.
Yalabu akawa anajitetea tu ni dawa tu za kienyeji, anachanganyia humu, yeye ana makosa. Kwa hiyo ndo umemuua matroni kwa uchawi huu. Na kwa nini ulikuwa unaenda kwenye msitu uliokatazwa na unawafanya watu wanakufa kwa kuvuja damu kama ishobo, sio? Yalabu alibaki kukataa tu, ila hakuwa na utetezi. Akachukuliwa huku Coppers wanashuhudia tukio. Sasa Yalabu ameenda, sasa tutajuaje siri yake ya kutibu allergy? Baba Asham, Baba Asham, Baba Asham. Ehe, Baba Asham, utatubeba sisi wawili leo tupeleke mjini. Tunaenda nyumbani kuchukua mizigo yetu tuondoke, sawa? Mzee akawajibu tu leo usifanye kazi hadi kesho. Alafu akasepa. Basi wakaamua kwenda mtoni kupoa, wabadilishane mawazo. Temi akawa anachukua zake video na anamjoki Po kwamba mchizi anaboa sana, kwanza alee wala hata sigara havuti. Mchizi akamwambia kwamba alikuwa zaidi ya hivyo vitu anavyosema kabla hajaokoka. Alikuwa mtu wa wanawake sana, ulevi na nini, na babake alikuwa mlevi pia. Siku moja alirudi akiwa amelewa, akamsukuma mama akafa, naye alikufa hiyo siku pia. Nikawa mtu ambaye sina mbele wala nyuma, na ndipo siku nilipopona kutoka kwenye kifo, mjomba alinipa Bible na nikaanza kusali. Hadi sasa niko free. Wajomba walikaa kimya tu na mwisho wakaamua kusepa. Sasa njia ya kurudi nyumbani ni msituni, alafu usiku wanaogopa vibaya. Tulia, kama nimesikia kitu hivi. Walikimbia vibaya na mbele yao wakamkuta nesi anatokwa na damu mdomoni. Wakajaribu kumsaidia na nyuma ya Pumi kuna mtu akakatisha. Kelvin akamuona yule mtu. Mtu akituona kwenye huu msitu tumeisha, tuondoke haraka sana. Ikabidi wakimbie tu na wakamwacha nesi pale. Sasa nyumbani Po anasema hawakupaswa kumwacha pale, ulitaka tumbebe hadi nyumbani, sio? Na hatujui imekuwaje. Unajua sisi ni kama madaktari. Acha, kazi yetu kusaidia maisha ya watu na sio kufanya miujiza. Sasa Kelvin akawambia kule porini alimuona mtu, ila akumbuke sura yake. Ila alimuona amevaa nguo kama ya bluu ambayo Baba Ashamu alivaa kwenye sherehe jana. Una uhakika? Akawaonyesha na picha kwamba alikutana naye na akasema anaenda nyumbani kubadilisha nguo. Sasa wakaanza kuunganisha doti kwamba kifo alichokufa Matron ndo hali ambayo nesi wamemuona nayo, na ndo Daudu alisema hivyo pia. Na wakikumbuka vizuri, wakati Yalabu anakamatwa pia Baba Ashamu alijificha. Labda wanafanya kazi pamoja. Wamemuua Matron na nesi, wakajiuliza nani atakuwa anafuata. Nesi Ireti. Kelvin akasema wanatakiwa kufanya sana maombi. Hakuna kufanya maombi, Mungu alimfufua yule mtoto. Lakini kwa nini aliacha mama yangu wafe ambaye alikuwa anafanya ibada kila siku? Na kama Mungu anajali sana kuhusu wewe, kwa nini uko kwenye hiki kijiji cha hatari? Temi, Mungu amenileta hapa kuwa kama mwanga na nitang'aa. Temi akasema waondoke tu hapa. Sasa tunaondokaje wakati Baba Ashamu ndo dereva pekee hapa kijijini? Kuna pikipiki. Sasa mida ya usiku makuhani wakaingia msituni wakiwa na lengo la kuja kuuchoma msitu moto kama walivyokubaliana na mfalme. Wakachoma hivi moto lakini hauwaki. Unaambiwa radi ziliwapiga makuhani wakakimbia kuokoa maisha yao. Sasa mida asubuhi kwa Nesi Ireti amelala, ila kile kivuli cha mwanzoni kabisa mwa movie kimesimama kando yake. Alipoamka kutazama hivi alipiga ukunga na tunamuona anatembea kama alivyokuwa anatembea matroni mwanzoni kabisa, yani hajielewi. Na Temi amefika hapa anamuita Nesi Ireti, Nesi Ireti, akaamua kumfuata kwa nyuma. Wakafika hadi maeneo ya porini huko ndani ndani. Kufika mbele akazibwa mdomo na mtu mwenye ile hirizi ya mkononi, na Nesi Ireti akapigwa gongo chali. Sasa upande wa pili mwili wa nesi umekutwa ukiwa amefariki tayari. Maaskari wako pale na Raja pia na wanakijiji wako live. Kidogo anakuja mtu anadai kuna mwili mwingine umeonekana kando ya mto. Ni yule dada alipigwa panga baada ya kupeleka mzigo, ameanza kuoza kabisa. Sasa afande akaja hadi nyumbani kwa Coppers akakuta wamefungasha mizigo yao, akauliza nini kinaendelea. Akaambiwa Temi na Bumi ndo wanaondoka. Hivyo Temi ameenda kutafuta usafiri. Pikipiki. Vipi kuhusu dereva wa kijiji Baba Ashamu? Tulimuona nyumbani kwa Yalabu jana, akasema gari ina shida kidogo. Mbona hatukumuona? Na Yalabu akusema hili kabisa, tumemhoji usiku mzima na hajasema. Kidogo akaingia Raja akasema kwamba amekuja kuangalia kama Coppers wako sawa. Na afande akawaambia wameukuta mwili wa nesi msituni. Jesus! Ni kama matroni tu amevuja damu machoni na masikioni hadi anakufa. Na sio yeye tu, hadi mtu wa usafi pia inaonekana wafanyakazi wa hospitali ndo target ya hii kitu. Kwa hiyo mtaondoka leo, ila sio kwa pikipiki. Nitawatafutia usafiri. Raja kamtafute Temi, mimi naenda kwa Nesi Ireti. Sasa huku kwa Nesi Ireti tunamuona mzee Shamu anakagua kagua na afande akaingia. Mzee Shamu akakamatwa red handed, akapelekwa kituoni kuchukuliwa maelezo.
Mzee Ashamu alieleza kuwa yeye hajamuua mtu yoyote yule, ni vile tu Yalabu amefungwa, yeye alienda kutafuta tu dawa pale. Na mzimu wa dadake umekuwa unamtokea sana kwa sababu alimpeleka hospitali hakupewa huduma yoyote ile na akafariki. Tangu pale hajawahi kulala usingizi mzuri, ndio maana alikuwa anachukua dawa kwa Yalabu ili alale vizuri. Yeye sio muuaji. Akasema afanye mauaji kwa sababu wameshindwa kumtibia dada yake. Vipi kuhusu yule jamaa ambaye mkewe alikufa akiwa na ujauzito? Atafanya nini? Afande akapigiwa simu kwamba kuna shida sehemu, akamwacha akasepa. Sasa mtu ambaye tumeona ana asilimia karibu 80 anakataa kuwahusiki. Nani sasa atakuwa muhusika mkuu wa hili? Sasa afande akaja kwa mfalme kumwambia kwamba alipofika hapa alimhakikishia kwamba kuua watu sio miongoni mwa tamaduni za hiki kijiji, ila chini ya siku 4 watumishi wa hospitali watatu wamekufa na mmoja haonekani, na mganga amekutwa akiwa na fuvu la mtu anatengeneza dawa kwa ajili ya mwanaume ambaye dada yake anamtokea ndotoni, anamuhimiza kuua watu. Na sasa watu wa kijijini wanahangaika kama ndege kwa ajili ya maisha yao. Naambia nini kinaendelea? Hakuna anayetaka kusema kitu, eh? Sawa, nitatafuta mwenyewe na nitajua kila kitu. Nitaenda na vijana wangu mwenyewe. Mfalme akamuonesha usinga wake na kuna kitu cha duara kikamwingia afande. Alafu akamwambia unaonekana umechoka sana, unatakiwa kupumzika. Afande akasema kweli nimechoka. Alafu anajinyosha nyosha hivi akasepa. Ngoja kwanza, au mfalme ndo anaua watu? Kwa nini amefanya hivi? Sasa baada ya afande kuondoka, Aulana akakiwasha sana, anataka itolewe sadaka, hata mtu mgeni achukuliwe akatolewe sadaka leo usiku. Sasa huku kwa Kopa wanatafuta vitambulisho vyao ila havionekani. Poa akaja akawaambia kuna kitu kinaendelea hapa kijijini sio sawa. Watu wanakimbia kimbia ovyo tu. Wakajawa na wasiwasi sana na Temi hajarudi tangu asubuhi na hakuna hata dalili ya usafiri walioandaliwa na afande. Ila mchizi akasema anaenda kumtafuta Temi. Sasa akiwa hapa akaitwa Kopa, akastuka kinoma. Nisaidie kunipeleka nyumbani mwanangu. Sasa bibi, ulifikaje hapa? Namtafuta kijana wangu, si unaona huko kuna machafuko hapa kijijini? Akamchukua hadi kwake na akamwomba amsaidie kufunika fufu lisije likaingia ubaridi. Sasa mchizi kucheki hivi akajiuliza, hizi sio nguo za baba Ashamu? Mama, hizi nguo kama nimewahi kuziona sehemu hivi. Mama akamjibu zilikuwa sare za sherehe za uapisho, kwa hiyo kila mtu anazo. Mwanangu alivaa jana, ila aliporudi zilikuwa zimeharibika sana, hazishoneki tena. Nikaamua kufanya matumizi mengine. Mama, mwanao anaitwa nani? Kwa hiyo hamjui mwanangu? Si yule mliyepewa na mfalme awaangalie nyinyi? Laja. Mr. Laja? Ndiyo. Nabii mkubwa akamwambia Laja alikuwa na mke na waliomba sana kupata mtoto. Walikutana shule huko. Walikuwa wanaongea Kiingereza wakitaka nisielewe kitu. Na mama akampa mchizi funguo ya chumba cha Laja akamchukulie mafuta achue miguu yake. Mchizi kufungua mlango, alichokutana nacho ndani ni balaa tupu. Alikuta kitambulisho cha nesi, kofia zao ambazo zilipotea na hata kitambulisho cha Kelvin alikuta humo ndani na tisheti lake pia. Du, unaweza kuamini namna mchizi alivyokuwa mwema kwao na vitu ambavyo vinaonekana humo ndani ni wazi kabisa ndo anaua watu hapa kijijini. Sasa upande wa pili tunamwona Raja analalamika kwamba Yalabu hata kidonda kidogo anashindwa kukitibu, mguu unatoa harufu. Na pembeni yake tunamwona Temi anapata fahamu kwa mbali, na pembeni yake kuna nesi Ireti. Temi akawa anamuomba Raja amfungue, anahitaji huduma ya kwanza, anavuja damu. Acha, hakuna kitu. Sikujua kama gongo nililompiga lina msumari mdogo. Nini? Kwa nini umpige gongo kichwani? Amekukosea nini? Kwa nini niko hapa kwanza? Kelele wewe, sina tatizo na wewe, huyu ndo amenikosea. Basi tumfungue niangalie vidonda vyake. Sawa basi, naomba msaada. Kelele, huku sio kuvuja damu, atakuwa sawa, dokta anakuja. Huo ndo ujinga waliokuwa ananiambia wakati nampeleka Ife hospitali. Sasa kumbe Raja alikuwaga na mkewe ambaye alikuwa mjamzito na alimpeleka hospitali kujifungua, ila alikuwa anavuja sana damu. Huyo madaktari walikuwa wanamsema sana mkewe kwamba sio kwanza kuvuja damu. Alipokuwa anampa mimba si alijisikia raha. Sasa nesi wa pili kufa yule alimtumaga mfagizi wa hospitali akamnunulie chakula, na alipokuja matron alikuwa anamjibu sana nyodo mchizi. Kifupi hawakuwa tayari kumsaidia mkewe, na mkewe alivuja sana damu na akaambiwa aombe mkewe asihitaji upasuaji kwa sababu wao si wapasuaji. Wameomba madaktari kama watakuja sawa. Hayo ndo ambayo aliyapitia Raja kutoka kwa watumishi wa hospitali hadi mkewe anakufa. Kwa hiyo akazungumza na mshikaji wake wa kabila la fulani, akampa uchawi kama Waishobo wa kuwatoa watu damu puani na mdomoni ili alipize kisasi. Kwa hiyo huwa anavaa ile hirizi alafu anawachapa hadi wanatoa damu na kupoteza maisha yao.
Akamwambia hakuwa na shida na wao, na aliposikia wanaondoka alishukuru, ila baada ya kujua siri yake hatoruhusu waondoke. Temi alibaki kulia mwenyewe tu, hajui cha kufanya. Mchizi alikuwa anamkumbuka sana mkewe, analia kinoma. Huku nyumbani wakaja makuhani wakampiga kombora Bumi, anawafata tu, na Kelvin akajipendekeza akachapwa kombora akakata moto. Temi naye anapambana kutoka kwenye kile kibanda, kumbe kimefungwa kimiujiza, hakuna kutoka ndani hapo. Alijaribu kinoma, lakini wapi, nobody out. Mchizi huko akakurupuka kutoka nje, wanakijiji hao hapo wameandamana. Sasa Raja akaja nyumbani kwa Kopa kuwaona. Sasa Po akampigia simu Kelvin kumwambia ukweli kuhusu anayefanya mauaji hapa kijijini. Sasa Raja akawa ameingia ndani na mchizi ndo anafunguka ukweli. Kelvin akabaki kusema tu Po, nimeisha, nimeisha Po. Akaomba sana asije akamzuru, mchizi akakimbilia chumbani. Huku nyumbani babake na Temi anaomba sana kijana wake asije akadhurika popote alipo. Temi alimlalamikia sana Mungu kwamba alimwacha mama yake anakufa na leo atamwangalia yeye akifa pia. Huku nyumbani Kelvin ameuawa tayari na Raja akasepa. Temi kwenye kufukua fukua chini akakuta nazi inapiga shoti na huku Po anamfuatilia Raja wapi anaenda. Temi akajaribu sana kuvunja nazi ila haivunjiki. Akaamua kuitupa nje na mlango ukafunguka akazima. Sasa mida baadaye Raja anafika patupu, hakuna mtu. Akaingia kuwasakanya maporini. Kumbe Temi amejificha tu hapa na Po akafika hapo hapo. Upande wa pili kumbe Bumi amechukuliwa na anataka kutolewa sadaka. Huku porini Temi na Po wakanasa mikononi mwa mchizi, Po akazimishwa. Na huku Bumi akaamka, wewe na wewe, niliwaona jana msituni mnataka kuuchoma msitu, ila hukuwaka, mkapigwa radi. Wewe ulijuaje? Niliota, nikasali, nikalala tena na msitu ukawaka. Anadanganya, msitu bado upo. Sasa mchizi akawa anawaambia kuwa wanatakiwa kusali, hata wakimtoa yeye sadaka itosaidia, ndo kwanza itaongeza idadi ya watu kufa tu hapa kijijini. Baadhi ya makuhani wakakubaliana na mchizi, ila kuhani mkuu hakutaka kabisa kuelewa. Taarifa zikafika kwa mfalme kwamba msitu utawaka, akasema Bumi aachiwe. Na huku kwa Kelvin afande amefika na Po akawa amepiga simu akawaambia kila kitu, wakaelekea msituni. Huku msituni Raja amempata Temi na anampanga aingie msituni au amuue yeye kwa bunduki. Temi aliomba sana amwache huru, ila mchizi hataki kuelewa. Na huku kwa Kelvin afande amefika na Po akawa amepiga simu akawaambia kila kitu, wakaelekea msituni. Huku msituni Raja amempata Temi na anampanga aingie msituni au amuue yeye kwa bunduki. Temi aliomba sana amwache huru, ila mchizi hataki kuelewa. Na Po akatokea akamuomba Temi aingie tu msituni, Mungu atamlinda. Mchizi Po akakata moto pale pale na Temi akapigwa risasi begani, akabaki anatangatanga tu msituni na akaingia kwenye msitu uliokatazwa. Huku mzee wake anasali sana, alipiga sana ukunga hapo na Po alichukuliwa kwenda kutibiwa. Temi ikabidi tu amrudie Mungu wake, na huku mzee wake anamwombea sana binti yake. Ukawa umetokea mwanga fulani hivi na kuhani akawa amefika eneo la tukio na moto ukawa umewaka pale ndani, kwa maana uchawi wote umeteketezwa. Sasa tunaonyeshwa wiki chache baadaye, hospitali wakaletwa madaktari na dawa pia zikaletwa. Temi akaombana msamaha na mzee wake na kila kitu kikawa sawa. Ikabaki kumkumbuka tu mchizi wa kuitwa Kelvin, na mchizi Raja alikula namba, na leo Po amemletea Bible amrudie tu Yesu. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa PRAEY, When Science Meets the Supernature. Mpaka hapa sina la ziada. Mimi naitwa Majis Junior, niandikie umeuonaje huu mzigo. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Till next time, ciao. Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.